Vyombo vitakatifu vya Bwana, vyombo vitakatifu vya Bwana. Na vyombo vitakatifu vya Bwana ni vitu gani? Vyombo vitakatifu vya Bwana ni mimi na wewe ambao Mungu ametuchagua kwa ajili ya kusudi lake. Haleluya! Ametuchagua kwa ajili ya kusudi lake, na kuna kitu ameweka ndani yako, lakini kuna mahali amekuweka ili akutumie kwa ajili ya kusudi lake. Kuna mahali Mungu amekuweka kama chombo chake akutumie kwa ajili ya kusudi lake, lakini kuna wakati mwingine tunajisahau. Kuna wakati mwingine tunakaa kama vile sio sisi na tunapoteza uthamani, tunampa adui nafasi, anatuteka, anatuhamisha na kutupeleka siko, na huko anakotupeleka siko hatufanyi kile ambacho Mungu ametuitia tena. Kwa mchana wa leo nazungumza na mtu ambaye anatambua kwamba yeye ni chombo. Kuna mahali ambapo Mungu amemweka na Mungu anataka atumie kwa utukufu wake. Baba atusaidie tuelewe neno hili katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuna kazi ambayo Mungu anataka afanye nawe, lakini naomba utambue kwamba adui hataki kukuona unamtumikia Mungu, anataka akuhamishe, akupeleke utumwani. Akikupeleka utumwani, anataka akutumie huko. Leo tunamwambia adui hiyo haiwezekani, tunaikataa kwa jina la Yesu. Lazima tukae mahali pale ambapo Mungu ametuweka na tulitumikie kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nazungumza na mtu ambaye Mungu amekuokoa, lakini kuna mahali umeacha kutumikia kile ambacho Mungu amekuitia, umeacha kufanya kile ambacho Mungu amekuitia, umesahau kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Wakati mwingine unajichanganya, unajichafua, unafanya yasiyofaa. Tambua kwamba wewe ni chombo kitakatifu cha Bwana. Usikubali jambo lolote likakutoa kwenye nafasi yako. Usikubali jambo lolote likakupeleka nje ukaanza kutumika kinyume na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Na kumbuka kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Ni hivi, wewe mwili wako ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani yake. Ukishajitambua hivyo, kuna vitu ambavyo hutavifanya ili Roho Mtakatifu aendelee kukaa ndani yake. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, kuna kazi anafanya na wewe. Tumeelewana mpaka hapo? Amen. Kwamba mwili hapo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Na kama ni hekalu la Mungu, Roho Mungu anakaa ndani yake, kuna kitu ambacho, kuna kazi, kuna wajibu ambao Mungu anataka afanye na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili huu kama tunavyojua, mwili una macho, mwili una masikio, una mdomo, una mikono, una na viungo vingine vingi. Unavitumiaje mwili wako kama hekalu la Mungu? Unavitumiaje vile viungo ili kuhakikisha kwamba unaendelea kudumu kuwa chombo safi cha kumtumikia Mungu? Wengine wanatumia macho yao kuangalia visivyofaa, na kwa kufanya hivyo wamenajisika, wamejichafua. Wengine midomo yao, midomo yako inanena nini? Inatangaza ukuu wa Bwana? Kadri ya neema na lile eneo ambalo Mungu amekuweka, midomo yako inanena nini? Macho yako yanaona nini? Unakaa masaa yote unajua umeokoka, una wajibu na unatakiwa ufanye vitu vinaulishe roho yako, vitu ambavyo vitakufanya usimame imara kwa Bwana, lakini masaa yote unaangalia vitu visivyofaa. Kumbuka mwili wako ni hekalu la Mungu, na tunazungumza kwa habari ya vyombo vitakatifu. Tunamtumikia Mungu aliye mtakatifu, na kama tunamtumikia Mungu aliye mtakatifu, tunapaswa pia kuishi maisha ya utakatifu. Anasema katika waraka wa Petro kwamba nanyi iweni watakatifu kama huyu aliyewaita alivyo mtakatifu. Macho yako yanakaa kuangalia nini? Kuna vitu mtu anaangalia, japokuwa kuna vitu anaingiza hajui, lakini anaangalia tu, na kwa kufanya hivyo anakuta ameninajisi, amejichafua. Halo, unakaa unaangalia tamthilia masaa yote, nyingine mpaka zinatisha, unapata hapo nini? Bwana Yesu atusaidie. Wewe ni chombo cha Bwana, lazima ulinde maisha yako, uishi maisha ya utakatifu. Bwana aendelee kukutumia. Amen. Unaongea nini kama mtu uliyeokoka, kama mtumishi wa Bwana unaongea nini katikati ya wapagani ambao hawajaokoka, hata waliookoka? Maneno yako Wewe kwenye vikao vya kusutwa vya masengenyo vya nini unaongea sifa. Hebu tujitambue kama vyombo vya Bwana, tunapaswa kuepuka hayo. Haleluya! Ili tusimpe adui nafasi ya kututeka, akatuhamisha, akatutoa kwenye nchi yetu ya ahadi, akatupeleka kwenye hali ya utumwa. Mungu ambaye ametuumba, Mungu tunayemtumikia ni